Yaani shemeji, mimi nikawa naumia, mimi nikawa naumia kweli yani. Yaani kuna vitu vingine anakaa anafanya tu nadi tu kuumiza moyo wangu, yaani nadi tu kwa vile najua kama nampenda, basi tu na yeye ananifanyia makusudi tu. Kwani kuna kitu gani ambacho mimi sijafanya kwake? Na isitoshe sasa leo nimwita ndo ananisukumia kwenye mamiba, yaani ananisukumia kwenye mamiba mimi nikaniumia huko, yaani huku kote ukaniangalia huku nikana mamiba mimi. Yaani kweli mimi wakunifanya vitu kama hivyo kweli?
Shemeji yangu pale kwa Chimami utaumia sana, kwa sababu Chimami ana wanaume wengi na anapenda hela, ila wewe pambania moyo wako, na mimi ipo siku tu atakuelewa.
Sasa shemeji, mimi nikanikuelewa, japokuwa wewe unakaa unazungumza ukweli, lakini ukweli wako unakaa unaumiza moyo wangu. Hayo maneno yako inabidi wewe uzungumze maneno ya kuufariji moyo wangu kidogo basi, sio kuumiza moyo wangu. Mimi naumia kweli yani. Tena naumia zaidi ninapogombana na kaka yangu nyumbani kule, kisa yeye. Alafu mtu wenyewe basi nakaa nampenda wajali, basi nikanihemwa tu, wala sijui niende wapi hapa. Anafanya vitu vya ajabu kweli yani. Mtu alifanya vitu kama hivi.
Sio kukuumiza moyo shemeji, lazima ujue ukweli. Kwa sababu nampenda, wewe mpambanie. Naamini ipo siku tu atakuelewa, hata kama sio leo wala kesho, naamini atakuelewa tu siku moja.
Mimi nijua, yaani kosa langu mimi kumpenda yeye yani. Yaani kumpenda ile kweli kweli, yani kumweka moyoni ndio kosa langu mimi. Ila yote sawa tu. Yaani shemeji, mimi nikuelewa. Yaani mimi shemeji basi nalia. Yaani nishangaa tu machozi yanatiririka tu. Yaani mimi silii.
Mapenzi ndio alivyo shemeji yangu.
Basi sawa shemeji, mimi nikuelewa. Huu ndo wanaume huu.
Nitaongea naye, niko upande wako.
Onyala kumbe wanaume kupambania unachokipenda.
Shoga yangu wewe hupoi.
Napoaje sasa kimfano?
Kwa mwanaume gani pale shoga yangu sasa?
We acha. Ananikera, ananiganda yule mkaka.
Anakuganda nini Chimami? Wewe kuna kitu hapo. Yaani hapo katikati hapo kuna kitu. Ndio maana anakuganda.
Kitu gani?
Mimi nakishangaa, yaani sikipendi kile kikaka mimi.
Anamng'ang'ania.
Yeye mwenyewe kujihudumia hawezi. Sasa kuhudumia wewe.
Acha kujihudumia, hiyo sauti yake tu akiongea nacheka mpaka mbavu zinabana.
Hey! Bado hujasema.
Yaani nakwambia kimesimama, nakwambia siku ndio kinanitongoza. Nikasema, "Eh, kakosea njia."
Mashoga zako hao wanakuharibu, yule kaka watu wanakupenda. Isitoshe anajua madhaifu yako yote na bado ameendelea kukupenda.
Ananipenda mimi bibi yake au mamake? Sasa si shoga zake.
Lakini unapofanyia bado.
Mbona unaponiona naanza kutoka na yule mtu, yule mtu ngongoti.
Huyu naye anavyomtetea au
Usiwasikize mashoga zako.
Bora hata mpiga ngoma ya jana.
anamtaka. Eh,
Bado hujasema. Shoga yangu mimi nilimuelewa yule
Eti
Wewe.
mkaka na ninavyokujua ulivyokuwa unamkatikia.
ndio nashangaa ananiita dada
Huyu hapa labda anamtaka yeye sasa si aseme.
mchukue basi.
Mchukue hamtaki.
Shiti kitako na keka hivi.
Huyu naye.
Yaani jana ilikuwa sopo, unajua jana.
Shoga yetu huyu mwembamba basi tu lakini
Kina mambo.
Habari zako ninazo. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kunificha. Kumbe ho, niwekee wivu, sijui niwekee nini, kumbe unakuja kutoka na ule mjinga yule.
Mpuzi gani mbona mimi bado sijamjua huyo mtu?
Wewe usinione mimi sina akili. Nafahamu kila kitu, usinione mimi sina akili. Alafu siku zote mimi nakujaga kinyonge tu. Mimi mtu mbaya sana ujue. Ukitaka nionyeshe makucha yangu na kwa simba na kwa mtu ambaye wewe.
Ndio maana nikakwambia yule sio mtu wangu.
Sasa nisikize kwa makini ninachokwambia. Wewe unadai sijui mimi simpendi, sijui kama ungekuwa umpendi wewe mchane. Asingekusumbua tena. Wewe unasema umpendi yule.
Mimi simfahamu na sio mtu wangu.
Sio kweli. Hujamkataa. Hujamkataa. Laiti kama ungekuwa umekataa, basi asingekusumbua tena. Asingekusumbua. Sasa nisikilize. Ukiendelea naye tena yule bwana kuwa na mahusiano naye, nitakachokuja kukifanya nakijua mimi. Maamuzi ambayo nitakuja kuyachukua nayajua mimi.
Sababu mimi sio mjinga, mimi nagaramia, natoa pesa zangu. From nowhere tu anakuja yeye kuna hivyo umependeza, anaanza ku oya, tuje kwa na abaya. Mimi siokoti pesa ujue. Na cha mambo yangu kibao kule kwa ajili yako wewe. Afu unakuja kwa washamba washamba tu wanakuja wanakusumbua.
Sio mtu wangu jamani, yule yani simjui mimi mwenyewe nashangaa tu ananigandaganda, mimi sio mtu wangu.
Sawa, sio mtu wako, si ndio?
Ndio.
Sawa, kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja, ni hamna kitu ambacho wewe unakifanya mimi sikijui. Yaani moto mimi nimesambaza majeshi, watu wote wanajua kile unachokifanya tu mimi napigwa koru kule. Wewe. Sasa endelea na upumbavu wako na uendelea kufanya.
Sasa mbona unaondoka?
Niache kabisa, sitaki ujinga.
Yaani Chimami. Yaani leo kuona maajabu leo. Yaani mimi kuitwa na mtoto nzuri kama wewe. Haya mama ndo nifika hivyo mwenzio hivyo.
Hivi wewe hiyo nguo ndo umevaaje? Eh?
Yaani nishapoteza hapo. Yaani Chimami kwa kitu kimoja. Yaani kuvaa huko ni haraka haraka tu. Kwani mimi kwanza mwenzio navaaga vizuri hivyo. Yaani leo tu ndio ni kwa kukurupuka huko. Basi ndio hivyo tu haraka haraka. Mtoto aninivuruge hapa ninipigia simu. Basi tu nikimbilie kimbilie tu pale. Lakini wala sikukusudia hivyo kuvaa hivyo.
Hivi Chinga una jeraha kweli wewe?
Kwani mimi kukosea huko? Mimi nimekosea leo tu. Kwani kila siku nakuwa nakosea hivi? Yaani huku niko kulikuwa kukurupuka tu kule. Bwana ile simu tukutane. Mtoto nzuri ananiita, wewe kama mambo fresh, lakini fika hapo yaani ndo niharibu kabisa. Sasa baba kwa kitu kimoja bwana. Mimi anakusema za kweli, mimi zako nakupenda hivyo bwana wewe.
Kwa kuvaa hivi kachumbani ndo nipende mimi.
Sasa bwana kuvaa kachumbari kwani kachumbari?
Sitaki Chinga, sikupendi. Upo yani ueleweki, sijui. Padi sijui share, afu unanipenda unanipendaje mimi?
Wewe bwana, wewe bwana.
Chinga sikupendi. Acha kunifuatilia na maisha yangu. Sipendi kunifuatilia. Kwa hiyo unapoona mimi napata yule bwana, unaona mimi napenda pale ninapopata vila vangu, mtu ana gari lake, ana nyumba yake. Mimi nafaidika eh?
Kwani Chibabi?
Tutakosana.
Chibabi mimi nikanikuelewa. Labda kwa Chibabi kumbe kitu kimoja. Yaani sijui kosa langu mimi kukupenda wewe mtoto. Yaani sijui kosa langu mimi hapo, sijui liko wapi. Labda kumbe kitu kimoja. Mimi mwenzio nikupenda hivyo. Hebu tafuta kitu kimoja Chibabi. Mbona unakaa na roho ngumu wewe? Mbona unakaa na roho ngumu? Mimi
Chinga. Tunazoeana vibaya. Sikupendi.
Mbagala kote hayupo. Mimi nimeenda hadi kwa shangazi yake sijamkuta.
Kwani leo kulikuwa shughuli wapi?
Najua ndugu yangu, najua. Mavazi basi hata ingekuwa vigodoro navisikia. Hapa kote vigodoro hakuna.
Na mimi kwangu leo sijamuona kabisa. Yaani sijamuona mimi leo nyumbani kwangu. Twende.
Mimi nilijua baba siko kwako.
Hapa.
Sasa kama hivi kitu gani? Ah, tumezurura we mpaka sasa hivi jamani. Namuonea wapi mimi huyu?
Na siku ya tatu Mimi sijamuona Chimami. Sijamuona kabisa. Yaani huyu mtoto anapoelekea huyu mtoto.
Mimi nahisi
Basi nisindikize.
Sasa wewe mama unaogopa nini kitu gani?
Ah, mimi siendi usiku huu. Ah, wewe nisindikize.
Mimi nimezipenda nyumbani.
Amna mtu hata hapo.
Sasa unaogopa kitu gani wewe simama hapa?
Ah, mimi bwana siendi. Wewe vipi tu nipishe huko nirudi tu nikalale.
Sio mimi.
Basi nisindikize.
Hebu wewe nenda kwanza bwana. Muda huu unaogopa kitu gani?
Naogopa, hebu angalia kiza chuti chimini niende peke yangu. Siendi.
Hebu nenda nyumbani basi.
Ah, mimi siendi. Nisindikize. Kwanza uliniambia ratiba yangu leo ya kulala. Au unataka umlete mwanamke mwingine humu ndani?
Sina maana hiyo. Ila tunaweza kwenda nyumbani. Na mimi hapo sasa ukienda tu hapo mimi nakusikia.
Basi
Nataka kupiga kelele kwa bwana na kama nakusikia.
Unasema utanisikia kwa sababu mlango uko wazi. Ukifunga wote unisikia hapa.
Mimi ndio maana nakataa kutembea na watoto kama nyinyi. Kumbuka kama mimi nakataa. Simama. Hebu wewe nenda bwana.
Mimi siendi.
Sasa unaogopa kitu gani?
Nimesema siendi. Kuna watu waiba viungo waje kuniiba, mimi siendi.
Nani nilibaki huko?
Siendi.
Sikiliza. Nisikilize. Hakuna mtoto kusumbua.
Mimi naheshimika kijiji hapa kote naheshimika. Hebu sikia.
Siendi mpaka ni mguu wako mguu wangu.
Kwa nataka mnakusindikiza.
Ndio.
Basi kaa.
Kumbe huyu chizi au na mwanamke mwingine humu ndani.
Shoga yangu, lakini umezidi. Sasa hivi saa ngapi?
Huyu naye kunisindikiza ndo kwa masimamo kama hivyo.
Kwa sababu umezidi.
Ah, wewe naye.
Umeona muda sasa hivi saa ngapi?
Kwani si saa ngapi?
Twende, mimi sikupeleki sana ujue sasa hivi usiku mkubwa. Unaishia hapa hapa.
Hey wewe, tuingie hata ndani wote.
Ndani?
Ndio.
Unajua mama yako alikuja kwangu.
Ah, wewe.
Na nimwambia kwangu haupo, sijakuona leo. Alafu sasa hivi niingie ndani kaambia umetoka kwangu.
Sasa si umwambie nimetoka kwenu.
We. Kwa shoga yangu wewe nenda tu. Nenda.
Twende basi
Sikusindikizi, nenda. Shoga yangu kwa heri.
Twende.
Kwa heri shoga yangu kesho. Kwa heri. Kwa heri kesho.
We nini? Nani we?
Chimami.
Umetoka wapi saa hizi?
Kwa rafiki yangu hapo.
Unasemaje?
Ndio kwa rafiki yangu.
Wewe mbona una matatizo wewe eh? Kwa shoga yako gani?
Kwa shoga yangu hapo.
Hapo hakuna jina. Wewe Chimami una nini wewe mwanangu? Eh? Kwa nini unasumbua akili yangu? Tuna siku ya tatu nakutafuta na mamako mdogo. Eh? Kwa shoga yako, shoga yako gani nisemjua mimi mwanangu? Kwa nini unaniweka roho juu? Eh? Mtaa mzima wote wanakuzungumzia wewe Chimami, Chimami, Chimami aina gani wewe?
Kwani mama hujazoea maneno ya watu?
Nyo, mpumbavu wa heli we. Ulivyotaka nizoe maneno ya wadudu sasa. Nisizoe maneno ya watu wenzangu, si ndio? Wewe akili una. Kwa nini unaniendesha hivyo? Tambua maisha yako yote yako mkononi mwangu. Leo unaenda unahangaika kutaka kunitia roho juu, si ndio? Sasa nikwambie. Usitaka kunisikiliza mimi. Kuanzia leo hii nenda huko huko ulikotoka.
He.
He, ya nini sasa? Nyo.
Sisi bora tu nilale mama, usiku wote huu.
Ulale usiku wote huu. Kwani ulipotoka huko ulikuja mchana, si ulikuja huu usiku? Sasa nikwambie. Lala huko huko nje.
Hivi nikuulize kitu. Hivi kwa nini jana unaona hivi? Hivi kwa mapenzi yake na mimi?
Sasa niko na wivu wa nini? Mimi nachozingatia ni kutunza kama fedha na kupatia. Sasa mchezaji kingine zaidi ya hicho ni nini? Wewe mwenyewe unatambua ubize wangu, muda mwingi nakuwa kazini.
Kama ninavyojua mimi, shoga yangu Mazani akirudi kwa bwana wake, yani akikuta kwenye ngoma, anapiga migumi miteke mpaka kwao, ila wewe hata unikute nimekaa kwa mzima ngoma kwenye ngoma kubwa, unipige hata kibao unaniacha. Hivi kwa unanipenda wewe?
Yaani kitu ambacho ukijui, mimi kazi zangu zinanibana sana. Yaani huu muda tu ambao mimi hupata hii leo hii. Basi. Mimi nadhani haina haja kusema sijui mimi nipoteze niache kazi zangu na eti nikutane na wewe. Eh? Hii inatosha.
Basi na mimi ninapokuhitaji na ufike kwa wakati. Natakiwa nikae na nipige story. Tupange maisha ambayo ya mbele yanaendelea. Yaani lakini ukiingia umetoka. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Sasa wewe kufikiria usiwaze. Wewe cha msingi mimi naangalia jinsi gani nakupendezesha, unakula, unanawili. Sasa hivi masuala sija kutaka muda wangu mimi. Kwa hiyo niache kazi nianze kufuatilia wewe au sio?
Nahitaji wivu. Ukinikuta siku nimekaa kwa mpiga ngoma, unipige hata kibao. Wewe unipige, yaani unaniacha tu kama vile mtoto wako. Kwani mimi mtoto wako? Au nani wako? Mimi mtoto wako, mpenzi wako. Hebu nijibu swali.
Unajua unaniacha hoi sana. Kwa hiyo nataka nikupige.
Nataka unipige unionyeshe wivu.